Habari kwa majina naitwa Ramazan Mrisho. Karibu tena katika viwanja vya biashara, viwanja vya Maisara, maonyesho ya nane. Okay, leo tupo na wadau wetu wa nguvu, wadau ambao wanaosupport kazi zetu za mikono, kazi zetu za amali. Kwa hiyo tutapiga nao story mbili tatu, tuwaulize industries zipo nyingi sana kwenye Unguja hii, kwa nini wamevutiwa na bidhaa zetu na watajitambulisha alikadhalika. Karibuni sana wadau.
Asante sana.
Asante. Hey, kwa majina?
Mimi naitwa Mohamed Hamisi Ismail, ni afisa masoko Benki ya Watu wa Zanzibar.
Asante sana.
Nimekuja tu kutembelea maonesho ya 8 ya Mapinduzi, lakini pia ni mdau wa bidhaa katika hichi chuo cha mafunzo ya amali.
Tukianza Sheikh Mohamed, umelizika vipi na bidhaa zetu zilizokuwepo hapa na nyingine zipo kwa industry au na huduma zetu kwa ujumla?
Kwa kweli mimi kama mdau wa maendeleo na hasa katika shughuli ambazo zina wafanya vijana kujitafutia kipato cha halali na kwa kutumia maarifa na elimu Mungu aliowajalia, nasema kiwango cha huduma na bidhaa zinazopatikana hapa zinakidhi mahitaji ya mdau wowote wa maendeleo. Na hata ukiangalia maelezo yaliyotolewa hapa nilipotembelea katika banda, ni maelezo ambayo yanajitosheleza kiasi kwamba sikuwa na la kuhoji. Na kwa bahati nzuri juzi nilipita hapa nikapata huduma moja ambayo naweza kumwambia mwananchi mwingine anapohitaji huduma kama hiyo, Mkokotoni si mbali. Niliweza kusafishiwa AC ya gari yangu, na hivi sasa joto hili natembea kwa kujidai bila kujali gharama ya mafuta. Na nimetembelea nikapata huduma nyingine zilizotengenezwa kutokana na malighafi za hapa hapa kwetu, zilizotengenezwa kwa mbao ambazo ni rafiki wa mazingira. Kuna vibakuli, kuna vikombe, sahani, mahotpot yaliyotengenezwa kwa mbao, ambayo kama tunavyojua kuna mahotpot mengine huko majumbani ukiweka chakula ukija kimeharibika, kimefanya maji, lakini hizi bidhaa zilizotokana na mbao unakikuta chakula katika hali ambayo we mwenyewe unaridhika. Na kwa kweli vijana ni weledi, mafunzo yamewapata, wamefahamu vizuri na wanaweza kumfahamisha mtu mwingine, ikawa chachu kwa wale vijana wetu wengine wanaokaa maskani kuona fursa kama hii, kujiunga nao, wakapata maarifa, nao wakawa ni sehemu ya kuisaidia jamii, kwani watakapopata mafunzo haya wanaweza kuanzisha viwanda vidogo huko mitaani vya ufundi stadi, wakawa na wao wamewaajiri vijana wengine, wakaipunguzia mzigo serikali, ule mzigo mzito wa ajira. Unajua serikali ya awamu ya 8 imeahidi ajira 300,000, lakini tukiangalia vijana walioko mtaani wanaipita hiyo 300,000 mara nyingi sana. Kwa hivyo hapa ni sehemu nzuri ambao hawakufika. Mimi ninawashauri siku bado zipo, waje wajionee, huenda wakanunua bidhaa au wakavutiwa na kitu cha kujifunza.
Kwa kifupi cha maneno ya Sheikh Mohamed, ufundi ni ajira, jifunze ujiajiri. Turudi kwako Da Fatuma, umeridhika vipi na bidhaa zetu na unazionaje na una comment gani kuhusiana na hilo?
Haya, kwa kweli Mr. Mohamed hapo yote aliyoyatoa niseme kasha, yani yote aliyokuwa nayo kashayaeleza kiurefu zaidi, lakini tu kwa kuchangia nawaomba yani wananchi wenzetu, yani kwanza tupende bidhaa zetu kwanza kuliko yani kuliko yani tupende za kwetu kwanza, za vya kwetu, yani tupende ya viwanda vya kwetu kwanza, tuthamini vya kwetu, kwa sababu kwanza tunaona mashine kama hizi hapa, pengine hapa tukitaka kuagizishia nje kuna kosti kwanza ya usafiri, nikija hapa sijui ulipe taksi sijui ulipe nini, lakini uongo tunaagizishia Mkokotoni, ikiwa hapo mpaka kufika mjini itachukua gharama bei gani? 10,000, 5,000. Kwa hiyo uzalendo kwanza. Kabati lile pale mfano kwanza, pengine umeagizishia huko nje material yale huko njiani misukosuko, mara vioo hivi vimepasuka sijui na nini, ukija hapa hasara tupu. Hayo material yaloingizwa ndani yote tunaweza tusiaone hata faida yake alotiwa, kwa sababu ukija hapa hatukelei, pengine ishapasuka. Lakini hapa hapa lipo uongo, ndio hivyo tunajivunia kwa kweli. Inshallah Allah awape nguvu, Endelee zaidi. Pia tunaomba vijana waliokuwepo nje hawajaajiriwa bado katika serikali wasingoje akasema labda mimi nasubiri kuajiriwa serikalini sijui nini. Opportunities ziko nyingi ambazo ndio hivyo vijana wenzetu wanafanya na wanaweza kujipatia kipato kikubwa zaidi kuliko ni hao walioajiriwa na serikalini. Kwa hiyo ndio hivyo, tusikae tu tukabweteka tukasema tunasubiri ajira serikalini, huku maisha yanakwenda, kati opportunity ziko tele. Tunawaomba tuna wao waje kwenye hivi vyuo waendeleze mafunzo ili tupate tija zaidi, inshallah tuweze kujikwamua katika shida zetu hizi ndogo ndogo za maisha.
Asante sana. Kwa shukrani zangu natoa za dhati kabisa kwa wadau wetu, kwa bidhaa zetu, kwa uono wao ambao wameutoa kwa jamii. Najua jamii mmenufaika sana kwa hili. Kwa hiyo kama bado upo mtaani, unapaswa kijana ujiunge na mafunzo ya Amali kwa ajili ya kupata elimu zaidi ya ujuzi. Ufundi ni ajira, jifunze ujiajiri. Mamlaka ya mafunzo ya Amali ni mkombozi kwa jamii.
Mamlaka ya Mafunzo ya Amali ni mkombozi wa jamii yetu.
Asante.